Nimedinywa.
Huyu si anapenda kudinywa huyu msichana.
Kwani wewe hujapenda upendi kudinywa, Nyako?
Hey, mi nimepita hiyo age bana.
Wewe umedinywa mpaka umezaa, mimi sijadinywa mpaka nimezaa. Niache nidinywe ni enjoy, Nyako.
Wewe si ulitoa mimba, uliambiwa uzae ukakataa.
Nimetoa mimba mbili, umetoa mimba 20, Nyako. Hatuwezi kuwa the same.
Tujaribu uzae hata moja jamani.
Nitazaa, ukiniambia nizae nitazaa. Nizae ama nisizae, Nyako?
Ah, bado Bado hujatosha bado.
You are my role model. So nitombwe.
Ha?
Nitombwe bado.
Ah, bado enjoy.
Okay. You're my role model.
Enjoy.
I will do that.
Enjoy, baby girl.
It's okay.
Because unajua dunia ya saa hii ukizaa raha hivyo imeisha.
Yeah.
So enjoy kwanza. Ukitosheka uzae.
Mi nitazaa nikifa 30, 37, 38 hapo.
Ah, hiyo sasa si unaingia menopause.
Haina menopause ni miaka mingapi? Baby, menopause miaka mingapi? 34. Oh, nitazaa nikifa 28, 29.
Huyo ni nani unamuita hapo baby?
Ni best yangu, mimi napenda kuita wasichana baby. I love women so much.
Mbona unalamba vinembe zote, Sandra?
Yeah.
Guys, mnaona huyu Sandra hivi vile ni mkubwa kwa hii nini TikTok. Ni kadogo hivi. Ni kadogo, ako na matako tudogo tudogo hivi. Hi.
Yako.
Yeah.
Jibane.
Ati
Huwa nakupenda. Msalimie basi.
Ananipenda kwa lipi?
Kifans, kwani kwa kupenda kivipi? Nyako mwenyewe pia ni mdogo, niwaambie.
Nilikuwa nafikiri kingine.
We Nyako pia we ni mdogo sana. I saw you. Wewe Nyako, guys.
Ne, mimi si mdogo kama wewe.
Lakini okay, mimi ni mdogo excess, lakini wewe ni
You are so tiny compared to me. We.
But you're also tiny, Nyako, I saw you.
Yeah, mimi niko tiny lakini si kama wewe.
Lakini Nyako uko na una matiti. Nyako uko na matako, mimi niko na matiti.
Nyako hapo kwa proportional.
Of course.
Na wewe hauna matako.
Niko na matiti.
Kuna tu matako tudogo hivi.
Basi niko na matiti.
No, ana matako. Ni
Nyako hauna matiti, uko na matako. We are
Eh, that's true.
Yes.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kwani kuna simu ukiweka screen saver ina nini? Inashtuka. Mimi sijawahi weka screen saver kwa simu since masimu zianze kuingia kwa hii dunia, hizi flat screen. The moment niliweka tu screen saver, simu imeanza kumisbehave. What could be the problem? Ni kama inashtuka shtuka. I don't know. Ina hit. Uongo. 9. Screen saver, yani nimesave picha on my phone. Nimeweka picha ile screen inaitwangaje, screen what? Ukifungua hivi simu unaona picha. How do you call it? Screen what? Wallpaper. Hiyo. Hiyo. Nimeweka picha, nimeweka photo. And since then the phone is like, I don't know what's up with it. Inaitwa wallpaper. The photo is in a motion. Screen mostly hufanya phone ina hit itoe tu. Really? Ah, that's why. 'Cause tangu niweke photo, this phone is just misbehaving. Okay, I understand. Basi nitaitoa. Na vile hiyo picha iko mrembo. Eh? Hebu pia mimi nijipige picha nione vile naka in real life. Let me take myself a photo.
The feeling of loving you. Ah, we need some light to make a good picture. I don't trust myself making a picture. Hebu tuone, nijikute. Hiyo picha si mmeitafuta. Hamupati nyoo. Katafuteni ya Rozo. Kwani mlisahau mlibaki na Rozo? Niliwawachia Rozo. Karibu vile karibu mniue juu ya Rozo. Mnafikiri naweza rudia hizo maujinga? Anatieno. Hey, hey. Ati come with my story. Hey, hey, alafu ikaenda ikarudi ikapiga kona. Aya, alafu I can't do that shit. Never.
Ah, yes.
Pilau.
Pilau, pommes, and
Sote tutumie jeshi.
Chicken.
Chicken. Oh.
It is not happy.
Baby, mute.
People are saying you are not happy.
Mew?
Are you angry?
People are saying you are not happy she's here.
Nah, I'm happy. Come on, people. Come on.
Anamjua. Baby, baby.
I slept at your place.
Yeah, baby, you know her.
No, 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 I'm happy.
Yeah?
Yes, I'm happy. Don't worry.
Meja yangu alinitreat akaninunulia pombe, akaninunulia macocktail.
Should I drink?
No.
No, she's not drinking. We have a
Eh?
You have orange?
We have a child.
Drink orange.
Muoneshe orange yako hiyo.
Yeah, Yeah, baby, look, cook man.
Oh, best. Hey.
Baby.
Yes, baby.
Video kwa msalimiana nini?
Baby, mute. I wanna tell you, I'm gonna write you something here right now on WhatsApp.
Okay.
Come for her. They are saying you come for her. Atamkujia, nitamconvince.
Baby, say hi to my nephew.
Kama kila
Hi. Wie geht's dir? Wie geht's dir? Alles gut? Ich gucke mein Tablet. Ich gucke mein Tablet.
Sie sagt, sie guckt Tablet. Aha. Und wie heißt du?
Ich heiße, wer heißt du? Akila.
Heißt du Akila?
Ja.
Show him what you are watching. Then we will bring the photo and show him what you are watching.
Okay.
He's showing you what he's watching.
Music. It's music.
He's dancing. Okay, say choose.
Tschüss.
Okay. Bye.
Bye.
You bring the remote mimi huku maana uko kwa TV.
Mama, der Wasser nicht
Baby. No, there.
Okay, there.
The one choosing.
Okay, baby, there. By force. Okay, there. Where is mnafiki?
Give me one kiss. Give me one kiss. Oh. Love you.
Baby, you need to focus because you don't speak good English, so you need to focus on the question, yeah? What is something that I do that turns you on?
What is something that you do?
That turns you on.
Kiss me.
Yeah, baby.
Bring for her. The same. The same.
Thank you, baby. Oh, my baby.
Atafuta kila njia apate hiyo.
Yeah? You said kiss you? Okay, ask me. Uchalini, ani ajui. Maybe.
Everyone see Kitty, open camera. I can't.
No, baby, don't. I cannot speak on your camera. I cannot. I will drop you.
Why? You shy?
Yes, you know that. I cannot. I will think about so many things. Don't, baby, please.
Wow.
Since when? So when you go to Berlin, what will happen?
Baby, I'm gonna think of so many things and you know that. So please don't do that. I'm gonna be scared. Please, baby, please don't do that.
One, two, one, two, one.
Baby, I'm dropping you.
two, one.
I swear.
I'm joking. No. Yes.
Ask me. Truth or dare?
Ah, true or dare.
Truth.
What is my favorite food?
Steak.
Yes, you're right. Wow.
Food. Steak.
Oh.
And yours is goulash, right?
Yeah.
Goulash and something. What is his name in Kenyan?
Boro. Goulash and boro, baby.
Yeah. What is boro?
Mboro. Mboro is rice mixed with kartoffel.
Ah, okay.
Yeah, and flesh and tomatoes and onions, and some spices.
Oh, I
I'm gonna cook for you one day, okay?
Okay, baby. I love potatoes. Yeah. Why are you laughing? Why are you laughing?
Yeah, baby.
Sasa unacheka nini? Sasa guys,
I like potatoes. You know that. But yesterday you make potatoes for me.
Next time I make for you mboro, okay?
Oh, that was perfect.
Next time I make for you mboro, okay, baby?
Okay, baby. Boro is very sweet. Okay. It's sweet. Somebody write that in comment.
Where? Ah, yeah. It's sweet.
Baby, it's very sweet.
Order.
Very sweet.
Huh? Okay.
Baby, truth or dare?
It's Kenyan food. Like,
Yeah, it's Kenyan food. Truth or dare?
I don't know. It's your time. Ah, it's my time. Yeah. True.
When was the last time you had sex?
Baby. Private.
It's a game. When was the last time you had sex?
Okay, I will.
February 4, 26.
Wait, let me check the. Wait, let me.
Hapo leo mtoto.
February 4th.
Yes.
Yeah, you're right.
What, you are right. Is it your question?
Oh my God.
It's not your question.
Maybe I have to confirm. You are right. Because today you went to work.
Hii ni game, hakuna personality, you are right. Ulikuwa.
Le huevo. Le huevo. Mnafiki. You are right, baby. What?
Come on. Come on. You know you like breakfast.
She didn't used to like, but now she
Guy. Me, I don't like breakfast.
She didn't used to like, but now she confessed.
Ah.
I open my camera.
No, no, no.
One, two.
Run.
You need to ask me.
True or dare?
Truth.
When you coming back home?
In 2 hours, baby, you know.
Okay. We need some new game. Maybe teach me your language. Swahili.
I want to ask you something, but it's so personal. Can I ask you?
Yes, ask me.
No, I'm not gonna ask you.
Why?
Because it's so personal. Baby. Guys, mnaandikia hapo.
Comment section.
Baby.
Yes, baby.
The dare.
Yeah.
You cannot do any dare. I know you very well.
I will get you.
Baby, you cannot do any dare. If I dare you, you can try?
I will try. Yeah.
Send me a picture of your dick right now.
Don't call me, but I will call you. Stay angry, but we stay all together.
What's up?
Yeah, tell me.
Send, yeah, WhatsApp. Send me a picture of your dick right now on WhatsApp.
How are you? I'm here.
Yeah, nimedinywa.
Huyu si anapenda kudinywa huyu msichana.
Yeah. Kwani wewe hujapenda upendi kudinywa Nyako?
Hey, mi nimepita hiyo age bana.
Wewe umedinywa mpaka umezaa, mimi sijadinywa mpaka nimezaa. Niache nidinywe ni enjoy Nyako.
Wewe si ulitoa mimba, uliambiwa uzae ukakataa.
Nimetoa mimba mbili, umetoa mimba 20 Nyako. Hatuwezi kuwa the same. Never.
Tujaribu uzae hata moja jamani.
Nitazaa, ukiniambia nizae nitazaa. Nizae ama nisizae Nyako? You are my role model.
Ah, bado hujatosha bado.
So nitombwe.
Ha?
Nitombwe bado.
Ah, bado enjoy.
Okay, you're my role model.
Enjoy.
I will do that.
Enjoy baby girl.
It's okay.
Cause unajua dunia ya saa hii ukizaa raha hivyo imeisha.
Yeah.
So enjoy kwanza. Ukitosheka uzae.
Mimi nitazaa nikifa 30, 37, 38 hapo.
Ah, hiyo sasa si unaingia menopause.
Haina menopause ni miaka mingapi? Baby, menopause miaka mingapi? 34. Oh, nitazaa nikifa 28, 29.
Huyo ni nani unamuita hapo baby?
Ni best yangu, mimi napenda kuita wasichana baby. I love women so much.
Mbona unalamba vinembe zote Sandra?
Yeah.
Guys, mnaona huyu Sandra hivi vile ni mkubwa kwa hii nini TikTok. Ni kadogo hivi. Ni kadogo, ako na matako tudogo tudogo hivi.
Baby.
Hi.
Yako.
Dogo.
Yeah.
Eti
Ati
Huwa anakupenda, msalimie basi.
ananipenda kwa lipi?
Nyako
Kifans, kwani kwa kupenda kivipi? Nyako mwenyewe pia ni mdogo, niwaambie.
Ah, nilikuwa nafikiri kivingine.
We Nyako pia we ni mdogo sana. I saw you. Wewe Nyako guys.
Ne, mimi si mdogo kama wewe.
Lakini okay, mimi ni mdogo excess, lakini wewe ni
You are so tiny compared to me. We.
but you're also tiny Nyako, I saw you.
Yeah, mimi niko tiny lakini si kama wewe.
Lakini Nyako uko na una matiti.
Nyako amestunya.
Nyako uko na matako, mimi niko na matiti.
Nyako hapo kwa proportional.
Of course.
Na wewe hauna matako.
Niko na matiti.
Kuna tu matako tudogo hivi.
Basi niko na matiti.
No, ana matako. Ni
Nyako hauna matiti, uko na matako. We are
Eh, that's true.
Yes.
Yaani ulinisoma hivyo?
Tufanye wewe ulinisoma na mimi nikusoma.
lakini meno nimefanya.
Wewe ni mjinga.
Lakini Nyako wewe ni mfupi, Nyako mimi ni mrefu.
Hadi mimi ni
Na ujue mimi nimemaliza mtihani
Mtihani gani Nyako?
ya kuzaa, so nikuwe mfupi nikuwe mrefu, nobody cares. Mtoi wangu first born ako 2 meters.
Okay, mimi wow.
Urefu ya mwanamke inapimwa na kuma.
Kumangu ni 150 cm, yako je?
Kwa hivyo wale warefu tuko.
Nyako, my role model. Kumako ni kirefu gani? Maana yangu ni 150 cm.
Ati mtue.
Wale warefu tuko.
Oh my God.
Ati nani amewaleta pamoja? Si ni Mungu.
Mimi nasikia tumeona lips.
Na imagine Sandra alikuwa na date na Geoffrey.
Yeah. No, hatujai date. I cannot
Ya ukweli. Pale kitandani mlikuwa mkifanya nini?
Si mimi nilikuwa.
Hatujai tombana na Geoffrey. Huyu ndo alikuwa next. Ndio huyu demu wa Netherlands.
Eh.
Nyako, me I cannot lie to you.
Hawakudinyana.
We ulijuaje na huku kwa hiyo hoteli wewe?
Geoffrey alikuwa waambie venye nilipigwa ngumi, waambie.
Nilikuwa. Nilikuwa nimejificha hapo kando.
Okay. Ati mbora ya Geoffrey haiamki ya ukweli?
Kwa madem no, but sijai tombana naye. Hiyo naweza kwambia kweli.
Lakini wale wa Amerika walikuwa wakikuwa walisimama.
Kulikuwa na wanaume wa Amerika sikasimama sababu ya wanaume, but sio mimi.
Eh. Lakini kwa si wake.
Kwani Geoffrey pia anatombana?
Of course yako na mboro.
Si mimi nafikiri yeye ndio utombwa.
Nikwambia kitu Nyako. Geoffrey nilimpenda natural, si mambo na kutombana. Sio kama unanielewa. I loved Geoffrey natural. But the moment alianza kunitukana, mapenzi kaisha.
Na mimba ilitoka wapi wewe?
But nilitombwa na Mkamerun.
Ah. Yaani umetombwa na Mkameruni unaenda kutoa Kenya?
Sikutoa Kenya, nimetoa mimba Europe.
Ah ah. Ile ulienda kwa mali safi ulikuwa na mimba wewe.
Nilitolea Kenya.
Eh.
Nilitolea Europe.
Ako nyuma.
Nilitolea Charite.
Huyo ako kwa malisi.
Mimba zangu mbili nimetoa Charite.
Ulitoa na months ngapi?
Mimba ya kwanza ilikuwa 3 months, mimba ya pili ilikuwa 2 months 4 weeks. Like wa Cameroon.
Na zote ni za Waafrika. Yaani unapenda mboro za Waafrika hivyo, kasava.
Sasa nitombwe na mzungu ana mboro nifanye nikufe Nyako. Wewe mbona Nyako, mbona utombwe na Mwafrika ukazaa mtoto wako wa kisichana Mwafrika?
Mzungu wako amki. Ah, pale nilikuwa na shida zangu tu, hizi shida za Europe zinashika mtu.
Mi pia niko na hizo shida. Hizo shida ulikuwa nazo nilikuwa nazo nikatombwa na Mwafrika Nyako.
Hizo ni vitu huwa mtu akiwa na problem, Mwafrika na kuhost, alafu basi.
Yeah, mi pia nilikuwa na mi pia nilikuwa na mi pia nilikuwa na problem, usini judge. We and understand me, okay?
But let me tell you something, Nyako.
Niko kwa nyumba.
I loved Geoffrey so much. It's not a matter of sijui.
Na ni nini iliwakosanisha, Sandra?
Wacha nikwambie Nyako, me I never loved Geoffrey because of ati kunidinya ama because hajai nidinya ama sijui watoto nini. Nilipenda Geoffrey natural. Like napenda vibe yake. Napenda nikikuwa na yeye nacheka na enjoy. But Geoffrey ni mtu wa kusikiza maneno. Alafu Geoffrey akilewa alafu Geoffrey ukimkasirisha anakutusi na vitu privately, vitu personal.
Ah, ngoja mimi nikwambie.
I don't like that. But to be honest, I loved Geoffrey so much.
Asubuhi.
But for now, we are just people that we knew each other.
Nikwambie. Mama
Hamtarudiana tena?
I don't think so.
Why?
Kama leo, mchana na jana nakuja kutoka.
I don't know. But me, what I'm gonna tell you, hata ukimpigia WhatsApp, hata umpigie saizi, Geoffrey loves me. Kimapenzi. But it cannot work.
But what is the sasa kimapenzi na mboro ya mki itakuwa vipi?
Ndo hapo, it cannot work. But to be honest,
Na Geoffrey ni handsome, mboro yake haiamki kwa nini?
na ako na mboro kubwa sana and I love him so much. But then me, I love Geoffrey, but the thing is, Nyako, Geoffrey venye anatukana kila siku na vitu ambazo anamwambia yeye private, ambia watu wa TikTok, inaniuma. So mimi I want to avoid that.
Uka back off, yeah.
Yeah, so cause I trust Geoffrey, I tell Geoffrey my private things. Ananitukana na hizo vitu private kwa live. So ili ni mcut off tuishi, mbali mbali, cause at the end of the day hata mimi nikilewa sijai mtukana Geoffrey. I've never abused Geoffrey. But yeye amekuwa akini abuse. You know? But truth be told, that guy,
Sio kufanya activity na maybe sijui.
I wish kama Geoffrey angekuwa gay, Nyako, ningemtomba Geoffrey.
But
Si mimi niliwameet nikaona Geoffrey ako na height, nika handsome.
Ndio nakwambia kama Geoffrey angekuwa gay, Geoffrey angekuwa bwanangu. Na angekuwa ananitukana kwa TikTok, Geoffrey angekuwa bwanangu. But it cannot work, so
Na vile mlipendana.
hata sasa nampenda bado. I'm always feeling so bad that siongei naye, but it's okay.
Mtarudiana.
No, I don't know.
Mtarudiana. Hii kukosana ya TikTok. Utarudiana. Kama mimi Boscan jana tumecheza game, who knew? Mimi nilishtuka tu ameletwa, nikashindwa we, hapa kuna kutoroka.
But Nyako, nikwambie kitu. Nataka Geoffrey anielewe na mimi nimuelewe.
Mtaelewana.
Akinielewa maisha yangu na mimi nielewe maisha yake, tutafika mbali. But kama hata anielewa tutafika, but
Mtaelewana. We na Geoffrey mambo yenu siingili.
yeah, but
Wewe na Geoffrey hata I can't contribute.
to make this story short, nampenda Geoffrey. And I hope one day tutakuwa sawa, but maybe
He will come back. You are a good match. Unajua nilikuwa naona vile mna behave. You are a good match. You deserve each other.
I know. But akiacha kuniongelea vibaya tutakuwa sawa, but for now wacha tukue tu venye tuko saizi, you know? It's okay.
Wacha go through hizo vitu ana go through.
Yeah, atakuwa sawa na mimi nitakuwa sawa.
Atakutafuta.
Tutarudiana. Yeah, I know.
Mimi story yenu siwezi ingilia. Wewe na Geoffrey, ati unakuja kuniambia Geoffrey alinitukana Nyako, siwezi. Hey, hey, nianze kukuadvise otherwise nijikute. Hawa ni cartoon comedians.
Watakuroa.
Lakini Nyako, unajua wewe ni mpole in person. Oh my God. I was shocked.
Tell them, tell them.
Guys, wacha niwaambie ukweli. I met Nyako. Nyako haongei.
Aongee.
Yeah.
Naambia na nilikuwa nafanya Geoffrey.
I'm very quiet out of camera.
Oh, nilikuwa nafanya Geoffrey hivi. Ni nini? Ananiambia Nyako haongeagi. Nyako ananiambia Sandra, kaa hapa. Is everything okay? Nasema kwa kichwa yangu, kwani huyu ni Nyako ama ni sister yake?
Yeah.
Nyako haongei.
People don't believe that I behave differently out of camera.
Nyako you are so different, I swear. Kwa kamera uko na maneno mengi, lakini in person, oh my God.
Si ndio nasemanga ni content.
No, Nyako, you're so calm.
Yeah.
Alafu you're such a sweetheart in person. Oh my God. Alafu when ulinihug, I felt so good. Because aki, you are so different.
Yeah.
Watu wenye hawajacommit hawezi jua, but mimi guys, I'm telling you the truth. Nyako kwa live ako na kiherehere in person. Ah, hana lolote. Aongei, no, anatulia, anakaa mahali pamoja. Nikauza Geoffrey, huyu ni Nyako ati eh.
Kama mbona umetulia hivi?
Ile siku ya nini yake
Ile siku ya kule kwa kule tulikuwa Düsseldorf.
To Mines pale nililetewa mapolisi.
Hapo usiwaambie Nyako naye vumilia. Siweke private.
Mimi najua kwa nini alikuwa ametulia.
Ah, Nyako alikuwa ametulia.
No. That is my nature.
Alikuwa ametulia, alikuwa
I am mimi ni introvert by the way. Mimi ni mtu wa mimi ni mtu wa indoors and then I'm a loner.
Yeah, Nyako ni introvert, yeah. Okay.
Sipendi kelele.
True.
Yeah.
Nyako alinyamaza mpaka namuza Geoffrey. Huyu ni Nyako ama sister yake? Ati Nyako, naambia no, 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 usi Nyako. Nyako alikuwa amenyamaza.
Akatuletea sausage.
Ukatuletea sausage.
Mbona simkumbuki huyu?
Ah, huyu ndio ule tulikuwa naye kwa bedroom, ule wa Netherlands, Holland.
Ah.
Huyu ndio alikula sausage zako zote, sausage zako zote huyu ndio alikula.
Hamkukula nyinyi?
Hawakukula hawa, hakukupromote.
Lakini si nyinyi ni Wakware jamani, si mreduce ukware wenu.
Nyako huko mkwaro ukiwa age yetu.
Mi nilikuwa nakula mti at your age.
Na mimi acha nikule mti at my age.
Nilikuwa napenda.
Nyako, acha na mimi nikule mti at my age. Support me.
Oh my goodness.
We love you, Nyako. Wacha tukule mti pia sisi because ulikula mti, wacha pia tukule mti.
Ah, mi nimekula mpaka hata hiyo story nimeachana nayo. Mi saa hii I'm dating.
Nyako, nikwambie mwisho wangu itakuwa wapi?
Bwana kwa LGBTQ.
Nikitombwa na kilema, hapo ndo mwisho wangu. But nikitombwa na kilema
Ukifanywa nini?
Nilikuwa pygmy.
ama mbilikimu.
Huyo atakubomoa kuma wewe.
Lakini kama sijatombwa na kilema na mbilikimu, Nyako niache nitombwe please.
Kwanza usipatikane na wale wa kukaa hivi kwa nini? Kwa wheelchair. Wale wa kusongesha hivi.
Hao ndo type yangu. Type she.
Na nini?
Wale wa kutengeneza hivi mguu.
Usi imagine nitapata madhambi, usi imagine. God forgive me. Ay, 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 ay.
Au wamebeba mzigo.
Type she. Yeah, type she. Sasa utafanyaje?
Sasa wale hawana mguu.
Kwanza acha nikwambie Nyako. Ukitombwa na mwanaume ana mguu mmoja, anakutomba kisawasawa. Hao ndio nawataka. Nikifika hapo umalaya na acha. But for now, release me.
Sandra, wewe ni mjinga.
Ah, yes.
We Sandra, mi nimeachana na mambo ya wanaume.
Ah, mi niache niendelee. Sasa utafanyaje?
Nimeachana na mambo ya wanaume. Yaani walinishinda tabia.
Sasa umekuwa lesbian.
Yeah. Nimekuwa hiyo mrengo ingine.
Mi pia ni lesbian part time.
Yeah, but I think love is beautiful. It doesn't matter who you are dating.
It doesn't, yeah, it doesn't. Alafu let me tell you Nyako, ukitombwa na mwanamke, you will not go back to men.
Ah, mi mambo ya wanaume. Tangu niwekewe kinembe online. I'm so done.
Yeah. Usiachana na wanaume Nyako, chukua wanawake.
Niko na warning.
Watakupenda.
Hiyo warning ni ya Sandra.
Ni yangu.
Sijui amefanya nini.
Sijui nini pombe ah.
Ni ya Sandra, si ya kwangu.
But chupa yani it's okay, inaonekanavyo moja. Nyako nikwambia kitu
Consuming alcohol. Itapotea in the next 15 minutes.
10.
Ni wapi yako jamani?
But Nyako, let me tell you something.
Hebu nisiende kwa changu kama ni
You're a nice person. I met you. You're a sweetheart.
Wewe ni mkware wewe. Mi sikujua utakuwa hivi hapa kwa online.
Mimi ni mkware kama vile ulikuwa mkware ukiwa mdogo.
Enzi zetu hakukuwa na internet.
Lakini kwa unatombwa tombwa kwa live.
Nilikuwa napenda.
Sasa hivi natombwa live, unatombwa private. That is our difference, baby. Ah, Nyako ni nini? Sasa nimekosea. Ah, okay, Nyako nisitombwe.
Kula. Kula mpaka ufike 30, alafu anza family at 30.
That's why I always love you. Mimi nakuja kwa live na sudo.
Yeah, enjoy mpaka ufike 30. Unajua hapa jamani ukizani hivyo.
Yeah.
Fun is gone. Hakuna kutoka tena.
Tazaa nikiwa 32 years.
Zaa hata na 34 ukitaka.
34 is okay. For now ni nyandulio ni bebo juu juu helicopter, kifo cha mende, chura style, helicopter, cobra style.
Kula.
Sio shida sana.
Kula. Sandra, kula.
Hapo.
Kula mpaka utapike, kula.
It's okay. Mi ukiniambia nifanye kitu nitafanya, nitakula kisawasawa.
Ati wanasema we ni uko 33.
We, mi nimezaliwa 2000. Ah, mi 33, 33. Kwani mi ni age finished?
Watu wa 2000 wako how old, guys?
Ah, kwani mi nafanana na Magitacha?
Hebu ni calculate watu
Kwani mi ni Magitacha?
wa 2000 si wako 26
Excuse me?
ama mimi sijui kucalculate.
Mimi siko 35. Ah!
Yeah, wako 26 ndio.
Mnanidharau guys. Mimi ni wa 2000 3rd November. Hey.
Yeah, you are still young.
Hadi 33. Kwani mi ni Magitacha?
You are still young.
We,
Guys, mtu ako young mpaka I think mpaka 50.
msiandikie ujinga.
You start feeling kuzeeka at 50, I think.
Nyakwar. Ah, Nyako, sorry. Tutazeeka tukiwa 55, okay? Bado Nyako ukae kama uko age finished.
Sijafika huko. Mi ni msick, that's why I look older.
But you look so young.
I'm sick, that's why I look older than my age. Ukiona ma age mates wangu, hata huwezi jua wako hii age niko. Mi ni ugonjwa.
No, you are so young to be honest. Wewe ni mdogo sana. Hata mamangu amekushinda.
What I know, I cannot date a younger person than me. Never. Kudate mtu younger than me is a no, no, no.
Baby, Nyakosha nikwambie, nilipenda ukiwa kwa bathtub, ukikunywa pombe zako. Alafu I loved your bikini. You look so sexy, you look like you're 25 years, you know?
Lini, lini, lini juu nilikuwa kwa maji hata jana.
No, si jana, ile juzi.
Gani? I've been there three times this month.
No, the first time pombe ikiingia mapovu. Simu mwambie aniletee.
Ani
Baby, simu inalia. You look so sexy, yeah?
nikituma Mikael.
Yes.
Ah,
But nakurespect.
thank you. Me, I just do it for fun. It's nothing serious.
Lakini ma lesbian tufanyie.
Lakini nani, Sandra, hebu nikuulize swali.
Yeah.
Ulikuwepaje Big Daddy kukuanika kuma?
Mimi na hiyo time ya Big Daddy
Kwani wewe ni mwerevu kuniliko? Uko na akili kuniliko mimi?
of course, mimi nilizaliwa kitambo. Alafu nikwambie kitu Nyako, nimepitia shida before wewe.
Hey.
Alafu mimi najua wanaume kama Big Daddy. Mimi situmi kuma, mimi najipeleka na tombo live live. Unaona wewe Nyako, kuna makosa ulifanya. Kuamini Big Daddy.
No, I was green in that world, Sandra.
No. Nyako, no, Nyako, mimi nakuelewa because mimi
I had no idea, I swear.
I know.
Zero.
Mimi have been there na chali yangu Mcameroon. But let me tell you, Big Daddy wanted to do the same thing to me.
I knew it, yeah. I saw it and I was like, okay.
Na kunywa vodka na maji peke yake.
Hii story tena. Yeah. Ni story tena. I'm asking about herself.
Nyako, mimi Big Daddy naweza kutumia screenshot. Acha nikuoneshe. Mimi sipendi uongo.
Ah, usitume. Usitume. I was just worried about you being close to that person, you know.
And let me tell you something.
Hiyo time ulikuanga close na yeye, I was like, Sandra, what are you doing? But nimepata we ni mwerevu kuniliko cause we.
You know why?
Eh,
I did this kwa Mcameroon, not Kenyan man, Mcameroon. Uzuri nilimwambia akinifanya hivyo nitamwanika, nitamreport. But let me tell you something, Nyako. Usifeel vibaya about whatever happened. It's okay.
yeah.
It was not your fault, okay? Sisi tunakupenda. Mimi personally, I'm Team Nyako and I love you so much. Usiweke kitu kwa roho yako. Najua si kupenda kwako, okay? I love you and I'm gonna support you. I've always supported you from day one. So it's okay, let it slide. Mungu ndo atampanishia Big Daddy, sawa? Usiweke kitu kwa roho because ukiweka kitu kwa roho utakuwa kila siku unalia, unasikia vibaya, unajihukumu, unajichukia. No, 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 no. You are more than enough. And let me tell you something. We love you. Mimi kama Sandra, I love you so much.
It is a mistake. It was done. Yeah?
It is a very, very
Hata mimi nifanya mistake mingi kwa maisha yangu, but it's okay. I will never judge you. Never. I've never judged you, Nyako. Never. Okay? So it's okay.
Yeah.
Ambia tu Mungu, nilifanya, nimekosea, nisamee. Mungu atampunish. Because wewe hutaka kuja kwa public, but it's okay. It is what it is.
No, I didn't even know that that guy recorded me in the first place. You know?
So let me tell you something.
So I was very green and I had zero knowledge of things like that, you know? So it is what it is anyway.
It is what it is. Hata kama tuko 100 people, even if 20% of people love you, mimi kama Sandra, I love you and I will always support you. And Nyako, let me tell you, this is not the end of you. Kuna watu wameanikwa full body na wanaishi.
I was even lucky I was dressed, wait.
Exactly. Kuna watu wameanikwa full body na wanaishi. It's okay. Si makosa yako. Keep on praying every day. And let me tell you, karma haichelewi. Na acha nikwambie kitu. I'm sorry to say this guys. Mungu ni mkubwa. Nyako alianikwa before kutana na Big Daddy. Mimi akipata ugonjwa. I'm sorry to say this. So Nyako, it's okay. Usifikirie hata usiweke kitu kwa kichwa. Be happy.
No, I just wanted to applaud you for, you know, we ni mwerevu kuniliko. I think you are more wiser than me when it comes to vitu kama hizo.
Yeah. But nikwambie kitu.
That is what I wanted to tell you, to applaud you, you know, because kuna time ulikuwa unachill na yeye sana and I was a little bit worried, you know.
Yeah. But let Yeah.
Because kuna wale watu hawasikii, wakiambiwa hawasikii until it's too late, you know.
But nikwambie kitu. Don't care about whatever people are saying about you. Nyako, as long as your kids loves you, sisi wenyewe hata kama tuko watatu tunakupenda, it is enough. Na wewe mwenyewe unajipenda, it is enough, okay?
Yeah, thank you.
Don't care about the rest. Please.
Asante.
Yeah.
So guys, it's not that bad.
Yeah, it's not that bad. It's okay.
Just a conversation. And I'm not seeking sympathy, you know. I'm just, it is just a by the way.
No, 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 no.
Ni mtachukua hii kitu serious, muitwist, muifanye aje, no. I think tunaweza ona Sandra is afie tu, she does crazy things, but somehow she's very wise in my eyes. Huyu si mjinga huyu msichana. She's not. Because, you know, ukisimamisha Sandra na Nyako, alafu uende ulize mtu quiz, mtu mgani anaweza fanyiwa hiyo maneno ilifanywa A and B, utasema obviously Sandra. Utasema, ah, Nyako is too intelligent to do something like that. But look at me.
No, but it's okay, Nyako.
Yeah.
Me, I can never judge you. I want to tell you today, hatujai kwa platform moja, but let me tell you today, I will never judge you.
Obviously vibaya because
I will always support you. I will always protect your name. Hata mtu akikutukana kwa live yangu nitamblock, but let me tell you something, it was not your fault, okay? Sometimes we do things because it can happen to anyone. We do this because we fall in love, we trust people so bad.
no, we, you know, Sandra, kuna vitu zingine people do them for content, for the crowd. And for me, the first thought was, the hii ni content, twende nalo, you know? And it was interesting, you know?
Yeah.
Until I realized it is not content anymore. It was too late.
But let me tell you something. Me, I don't see your body. I did not look at your body on all that. Niliangalia roho yako. Nyako, you are a very good girl. And I love you and I will always support you, okay?
Thank you.
Yeah, I will never judge whatever you did. Hata mi ningekuwa kwa mapenzi, I could do that. Sawa. Usiwahi jichukia. And I don't want to see you cry again. Don't cry.
I will not cry. I'm good. I healed yesterday.
Yeah, don't do that, okay?
Hivyo vile nilipiga nduru, I just released everything.
People think I was crying because of him. No.
Yeah.
I was crying because you people think I can allow myself to be hurt again, which is insane. Siwezi fanya kitu kama hiyo.
And I pray for you to heal, to overcome this. And one day itakuwa life pamoja utaongelea hii topic again.
Yeah. And I just wanted to applaud you because I could end where I ended mysteriously. Unaendanga shule?
Nitaanza kwenda shule April.
Hujaanza kusoma Dare Didas?
No, nimeshasoma, niko na B1.
Ah, then that's good enough.
Yeah, niko na B1, sasa naingia Altenpflege April.
Unaenda kupanguza matako?
Nitafanyaje?
Eh, utaongea na Mavi hivi.
Bwanangu anasema nifanye hiyo kazi, anapenda hiyo kazi.
Look for another job, Sandra.
Bwanangu, me I want to go, nataka kufanya kazi kwa
Nimemwambia
Tufanye hata hotelia.
airport.
Nyako,
No, nataka kufanya airport, bwanangu hataki. Nifanye
Nyako
Airport ni kazi mingi.
nini Nyako? Really?
Airport kazi mingi. Mnajua mnasimama all the time airport. You are not allowed to sit.
ni nzito.
Yeah, Altenpflege ni nzito, I know.
Nimwambia hii kazi ni yeye ni mdogo.
Wachana nayo.
Ni nzito, unataka watu wa kubeba.
Hauwezani. Mimi nilishajaribu ikanishinda.
Wewe utaanguka, utaanguka na mzee
Nifanye gani Nyako?
Wewe fanya hata restaurant nani?
wa mzungu.
Fanya hata restaurant.
Ama nifanye kwa hotel receptionist.
Fanya restaurant alafu unaweza kwenda kwa ile
Yeah, fanya vitu kama hizo, vitu light light.
Ama nifanye kwa beauty.
unaweza kwenda kwa mayachi hizi za
Ama nifanye kwa yacht Nyako.
Hata yacht, iwe si utapata mzungu mwingine.
Kasino.
Nitaenda
Vile wewe ni aste aste.
kwa kasino, naenda Nyako mbio mbio, nitakupigia simu nikwambie Nyako nimeenda.
Kazi nimewacha.
Ama ufanye dentist assistant, that is how good.
By the way,
One year, ni one year imagine.
Yeah.
manake hii Altenpflege nitakufa, ni ya muhimu.
Dentist assistant is how good.
Not assistance pia one year.
Okay.
Kwanza hiyo utapata nayo Deutsche Pass haraka sana.
Really?
Na nimeona dem mwingine amepata nayo Deutsche Pass within 3 years. Na alikuja na refugee status. It's that easy. Lakini ukiconcentrate, uko consistent.
Nita try ku apply.
Usifanye Altenpflege, utanikumbuka nimekwambia don't. Altenpflege is not for you. You are too tiny.
Yeah.
Nimwambia hivyo.
Bwanangu nilimwambia mimi ni mdogo nitaosha mavi na
Usi ataanguka na ile pani ya mavi. Akipewa enda umwage.
Alafu pia ni muemotional.
alafu mimi nalianga ovyo ovyo, mimi nalia ovyo ovyo.
Huko kuna damu, makamasi, mavi.
Nyako, unaona ile juzi ukiwa live ukilia. Uliza huyu, nilikuwa nalia nikikuangalia.
Ni muemotional, alikuwa analia.
Nyako mimi nakufollow, like I'm your fan, big fan.
You are my fan na unanifuata na sudo.
Sasa because kijana main account I think utanitukana, so naogopa. So nakujanga na kuja.
Hata sasa hiyo ataulia.
Mwambie nililia juzi nikamwambia mbona unamwambia Nyako hivi? Nililia. Because I feel like nikuja na main account utanitusi because I don't know.
No, I don't just abuse people. Kwani mimi ni nimegoroka? I don't Sandra, watu wanatukana na ovyo ovyo ni watu wana go through something.
No, ni venye nilikuwa na feel. Yeah.
And let me tell you, Maina, I've never been this peaceful after yesterday.
Yeah.
I am so peaceful na mimi hamtapata drama kutoka kwangu tena.
Yeah. Watu wenye kujua na watakujudge, but mimi nimekumeet. And let me tell you guys, Nyako is a very good person.
I'm very quiet in real life.
Hapo ongei.
Hey, nilishtuka. Nikauza ni nini? What's going on? Nyako. Hey.
Yeah, I'm very peaceful. I've decided to choose peace. Irregardless of hizo vitu zote mumeanalyze kunihusu. Hiyo ni opinion yenu, it is okay with my soul. Kila mtu lazima kuwe na opinion yake kwa hii app.
Yeah. So Nyako, it's okay.
But
I love you and usiweke vitu kwa roho, okay?
acha tuongee.
It's okay.
No problem, Sandra. I wish you well. Sahii unaenda kutembea wapi? Minuwai hai.
Sahii kesho tunaenda Netherlands.
Mnakaa wapi? Where are you? Wo seid ihr gerade?
In Berlin. Kleve.
Clever.
Aso. Sahii mko Berlin? Sahii.
No, kwa Kleve. Kesho tunaenda Netherlands kesho.
Na train.
Yes, it's only like 25 minutes.
Na basi ni 25 minutes. Mimi niko kwa boda.
Huyo uko kwa boda.
Mnaenda kuvuta bangi?
Of course.
Ah. So you guys are having fun. You make me jealous.
Ah, fuck it. Alafu ndo nirudi Berlin on Saturday.
Aha.
Urudi kwa boda.
Wow.
No, narudi kwa boy, nimepata boyfriend mpya Nyako.
Ah,
Yes. Guy, nimepata boyfriend Nyako. Alafu uchali.
Sandra, siku yako sasa inakaa hivi.
Ni famous.
Haiwezi. I never.
Hey. Inakomolewa kila siku na vitu different.
Wacha nikwambie Nyako, mimi sitombo ovyo ovyo by the way.
Ah.
Ilikuwa inakaa hivi, angeniacha. Mbona hajaniacha?
Kasichana kadogo kanakula kila kitu jamani.
No.
Hmm.
Sikuli kila kitu Nyako. Mimi nachagua.
Sandra, she's very pretty but no class.
Wewe uko na class Nyako?
Eh, mi nimeanza class mpya sasa.
Sahi, before ulikuwa na class.
Before nilikuwa katakataka.
Mimi na wewe we are twins.
Sandra, tafuta class kidogo jamani. Wachana na hizi class.
Wewe umetafuta class. Wewe ngoja, ulitafuta class? No, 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 ngoja nimjibu. Ulitafuta class before Nyako?
Ati? That's a good one.
Before ulitafuta class Nyako?
Ah, kuna ingine ya kusurvive. Umi unajua ma survive.
Nyako, there are things you cannot advise me to do, baby.
No, I can because I went through them.
No, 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 no. Me and you were the same.
No. Now I'm older. I behave differently.
Let me tell you, okay, wacha nikwambie Nyako, at my age, wewe ukiwa age yangu, you are like me. In fact, you are worse than me.
Yeah, that's true.
So you don't have to tell me that ati I should look for class. Nyako, sasa umefika age finished. Nikifika age finished nitakuwa na class.
But I can advise you.
Not now, baby. I'm still young. The same way you are very young before.
Utaki advice ya wahenga?
I love you and I respect you, but mwah, koma.
Huyu hataki advice ya wahenga.
Sitaki wahenga, wahenga sangapi? Ai. Wahenga wametombwa usiku na mchana. Hamtaki mimi nitombwe. Wahenga wametombwa, hataki mimi nitombwe. Kwenda huko. Ah. Ah. Why? Why?
Guys, am I that old surely?
Of course. Ai.
Ai, Sandra, no.
Sasa niko
Ai, muhenga ni mbali, ai.
Oh my goodness.
Yako nakupenda.
But I look good though, si ndio?
Yeah, you look so good for real.
I try my best to look good.
Niko na auntie yangu ako age yako. Lakini anakaa kama nyanyangu wa miaka 90 na 104 years.
Ameje, wewe si unaonanga hapa Deutschland wa mama wa 8 vile wanakaa.
Wewe ni fine girl.
Mtu amevaa hot pant, ameweka kiu mpaka mimi nashtukanga nasema
Kwanza napenda vile unaweka dai inanikoroga. Unajua mimi ni lesbian.
eh.
Kwani nakosa kashaingia LGBT. Siku moja mweza pita njia kweli.
We usilale na wahenga, watakulaani.
Ah, mimi napenda wahenga nikome wewe.
Sandra is spoiling all of us.
Yako nikome.
Eh?
Yako nikome. Mimi napenda wahenga.
Unapenda wahenga, unang'ang'ana na mrija ya mahenga.
Mimi napenda age finished.
Kuna mhenga mmoja Sandra ashai.
Niko na mhenga mmoja niling'ang'ana na yeye mpaka akakufa, alikufa, tunajua. Alikufa.
Alitetemeka.
Ah! Toka, Nyako toka.
Walolo, walolo, walolo.
Toka.
Sandra nitapukuzwa.
Akitoka inaniuma juu ya kucheka.
Oh my God. Yupi? Ah! I love you, okay?
I love you back. Have a nice day. A nice what? Abend. Schönes Abend.
Gleichfalls, Schatz, ja?
Ciao.
Ciao, baby. Guy, mimi nakupenda. Eh.
You want to play there with me? You want to stay there? You want something to drink?
Pandisha keti. Okay. Guy, alikuwa hapo uchali yangu ni mnafiki.
Niambiwa upandishe.
Baby. Baby. Chali yangu alikuwa hapo kwa hii live.
Funda. Niweke hapo ni follow follow.
Panda.
Ai.
Baby.
Ile nipashe.
Baby.
In the evening. Nyakwar, let me check. Nyakwar. Nyakwar yuko live? Nani hapo anaandika? Frankie. The feeling of Emma amesikia nataka kuinvite huyo Lola wake akakimbia huko. Emma kuna tabia mbaya aje. I'm not looking for a girlfriend. Is she running out of her brain? Aya, ambieni Lola akuje. Sijui hata kama nina mfollow. Ambieni Lola nini ani accept tucheze games tatu. Emma nakuja, akuje na huyo girlfriend yake. Hanswa, hi. Hanswa, wewe ulikuwa manga level 37. Hausongi? Search. Natafuta nani? Namtafuta Emma. Emma yuko live? Ametoka? Hayuko? She's not there. The feeling of loving you. Huyu amefunga nini yake? Invitation yake. Nani Lola amefunga invitation yake. Jennifer hajaingia live leo. Let me see. Jennifer. Jennifer alitosheka na pesa jana. Alitumiwa M-Pesa. The feeling of loving you. Nani ako live guys? Ambieni Lola basi akuje. Can you go and write for her? Afungue nini yake? Guest yake ama nichukue tu hivyo. Can you tell her to pick me up then? Tell Lola to pick me up, please. Tell Lola to pick me up, guys. Oh. Chukua random. Guys, I want to go and change these eyeglasses. I don't like them. Guys, me, I don't see anybody to add here. Ama mi ndio niko blind. Everybody's with somebody. The feeling of loving you. I don't know who is who.
Lola amefunga invitation yake. I cannot add. Na ule girlfriend yao mwingine, I think nafaa kuweka cream kwa hii nini yangu. I think niko na allergy. A bad one. Nafaa kupaka dawa. Amefungua. Let me see. How do you do it? The feeling of loving you. Let me see if we are gonna find her. Amefunga. She's not open. You cannot, hawezi kumnini, kumadd. Invitation yangu iko open. Call Geoffrey, hapana. Kwani niko desperate? Nitakan hi. Haya, let's listen to music if there is nobody. Acha tusikize music. Kama kuna mtu. Let me listen to music. We listen to some Lingala. Kama kuna mtu wa kucheza. Roger Miller, Tindeng Ting, Lingala. I can't invite this girl, guys, unless she sends me an invite. On my side, I cannot. Kuna vile akaunti yake iko. I have no idea. Hebu tusikie.
Bleibt verbunden, auch wenn ihr weit voneinander entfernt seid.
No, I cannot request her. Tell her to request me. I can't request her.
Heißt es schnell handeln. Aspirin plus C wirkt effektiv gegen die häufigsten Erkältungssymptome gleichzeitig. Mit entzündungshemmendem Effekt. Aspirin plus C bei ersten Erkältungsanzeichen. Schnell, verträglich, wirksam. Mit dem Plus an Vitamin C.
Aso.
Risiken und Nebenwirkungen lesen.
Kumbe
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.